Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka Jay TV, subscribe.
Tuwe na utulivu. Asante sana Serio. Asante sana Serio. Asante sana Serio. Asante sana Serio. Asante, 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 asante. Tunaomba mnaomkumbatia Mama Neema muondoke hapo. Mnaomkumbatia Mama Neema muondoke. Tunaomba msimkumbatie Mama Neema. Tunaomba msimkumbatie Mama Neema. Mkae huko huko. Tunaomba msimkumbatie Mama Neema. Mtamsalimia baadaye. Kwa haya anayopitia tena mkienda kumzonga itakuwa tabu zaidi.
Tutashiriki, itakuwa furaha kubwa. Si mbali, si mbali, karibu na Bwana Yesu,
Yesu Kristo.
Yesu Kristo Mwokozi nasi
Kabla haijazaliwa milima wala hujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako na kwa ghadhabu.
Walioko na sauti ya malaika mkuu, nao waliokufa katika Kristo.
Ya Luka Mtakatifu mlango wa 13, tutasoma mstari wa kwanza tufike mstari wa 4. Na wakati huo huo walikuwapo watu waliompasha habari ya Wagalilaya, wale ambao Pilato alichanganya damu yao na dhabihu zao. Akawajibu akawaambia, je, mwadhani ya kwamba Wagalilaya hao walikuwa wenye dhambi kuliko Wagalilaya wote hata wakapatwa na mambo hayo? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Au wale 18 walioangukiwa na mnara huko Siloamu ukawaua, mwadhani ya kwamba wao walikuwa wakosaji kuliko watu wote waliokaa Yerusalemu? Nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Amen. Mungu mtakatifu, tuongoze katika neno lako takatifu, hasa wakati huu wa majonzi. Neno lako likasimame katikati ya nafsi zetu ili kutuponya na maumivu, kutuponya na huzuni na kutuganga, katika jina la Yesu, amen. Tumesoma neno haya ambayo Yesu alikuwa akiyasema. Nimesoma kwa makusudi kwa kuwa yana mambo kadha wa kadha ya kutufundisha. Jambo la kwanza, maneno haya yanatukumbusha kwamba kumbe habari mbaya zipo duniani tangu zamani, zinasikika. Yesu alipashwa habari ambazo alikuwa hajazisikia, kwamba kulikuweko na watu ambao waliuawa na damu yao ikachanganywa na dhabihu, lakini wameuawa.
Ilikuwa habari ya kushtua sana, lakini anatukumbusha habari ya watu walioangukiwa na mnara, watu 18 wakafa wote. Ni habari mbaya. Hatuwezi kuizuia habari mbaya katika masikio yetu. Wakati huu sasa nchi nzima ya Tanzania iko katika huzuni. Taifa letu la Tanzania liko katika huzuni na simanzi kubwa kwa ajili ya tukio kubwa lililotokea pale Dar es Salaam, Kariakoo, la kuporomoka kwa ghorofa ambalo watu wengi wamepoteza maisha. Sio habari ya kwanza. Habari mbaya zipo duniani. Mwaka 1996 tulisikia habari mbaya masikioni mwetu ya MV Bukoba, meli MV Bukoba kuzama na watu wengi walipoteza maisha. Ni habari mbaya, haikuwa habari ya kufurahisha. Ziko habari mbaya nyingi zinasikika masikioni mwetu za ajali za hapa na pale, watu wanapoteza maisha. Habari mbaya zipo duniani. Watoto wawili pengine na wengine walioguswa na ile ajali ya kuporomoka kwa ghorofa pale Dar es Salaam, tunawapa pole sana. Lakini tunaomba mlichukue jambo hili kama sehemu ya matukio duniani ambayo na wengi wao yamewahi kuwakuta na wengi wao wamewahi kuguswa na hayo. Mungu aimarishe mioyo yenu na Mungu awape nguvu ya kustahimili tukio hili, mlipokee kwa moyo wa shukrani. Tunalifananisha tukio hili na wale wenzetu walioangukiwa na mnara. Kumbe toka zamani kulikuwa na ajali za namna hiyo zinatokea duniani.
Tunayo majonzi makubwa mno. Kwa mimi nashirikiana na Wanatunduma wote kuendelea kumwombea dada yetu Neema na familia nzima kiujumla, kwa sababu msiba hauzoeleki. Lakini tumie nafasi hii kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu awatie nguvu wanafamilia wote, kwani msiba hauzoeleki kabisa. Na nitumie nafasi hii kwa kanisa kuendelea kuwaombea, kwani bila sala unapitia kipindi kigumu sana. Maanake amepoteza mtoto ambaye alikuwa anamtegemea. Kwa kweli msiba ni mkubwa mno. Basi nikasema nisiposema hivi nitakuwa sijautendea umma Wanatunduma. Lakini niwashukuru Wanatunduma wote, wa dini zote, wa itikadi zote, wa vyama vyote. Toka jana tumekuwa kwa wingi pale nyumbani, maana tumeonyesha mshikamano wetu na ushirikiano wetu kama Wanatunduma. Kwa mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Momba, tuna rambirambi yetu shilingi 400,000. Tunaomba mfiwa anaweza kupokea kwa niaba, aje hapa mbele apokee.
Asante. Nashukuru Baba Mchungaji kwa kazi ya kutuendeshea ibada hii, lakini nichukue nafasi hii kuwapeni pole sana, hasa familia. Nimewapeni pole pale nyumbani, tupe pole sana mama. Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema yaendelee kufunga mkanda.
Endelee kufariji kwa namna ya pekee. Roho Mtakatifu awe pamoja nawe pamoja na familia nzima. Pole katika yote. Niwape pole sana sana wote wana Dar es Salaam, na niwashukuruni wana Dar es Salaam kwa kumsindikiza mama na kutuletea mtoto wetu. Tunawashukuruni sana kwa upendo huo. Endeleeni kuwa na mashirikiano hayo, tunawafahamu wana Dar es Salaam. Niwapeni pole ndugu zangu wana Tunduma, peane pole sisi sote, maana msiba ni mkubwa sana, unatuhusu sisi sote sana. Tunduma na Kariakoo ni kitu kimoja, tunafanya kazi pamoja. Nashindwa kusema vema, maana moyo wangu nauma. Basi tuzidi kumwombea mtoto wetu Neema, Mwenyezi Mungu amrehemu, na wale wengine wote ambao Mwenyezi Mungu amewachukua awarehemu, na si njia moja. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, maana yeye aliviagiza vyombo vyake vishughulikie msiba huu au misiba yote ya wale wote waliokufa. Aligharamia jeneza, lakini kila aliyefariki basi alishikwa mkono kwa namna ya pekee. Tuzidi kumwombea Mheshimiwa Rais wetu. Mwenyezi Mungu awabariki, asanteni sana. Sasa nimkaribishe Mheshimiwa mbunge wetu ambaye ni naibu waziri, naye apate kutoa salamu za pole. Karibu.
Sifu Yesu Kristo. Cha kwanza, na mimi siko mbali na wote waliotangulia kusema. Moja, tukushukuru wewe baba mchungaji kwa ibada hii njema, lakini kwa neno ambalo umelitoa hapa, kwa kweli limetugusa. Lilikuwa ni neno haswa na limetukumbusha mambo mengi. Sisi sote hapa tunaishi kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na bila Mwenyezi Mungu yote tunayoyafanya ni sawa na kazi bure. Mimi nafahamu kwamba tumeondokewa na mpendwa wetu Neema. Neema hana mbadala, yaani hakuna mbadala wa Neema hapa duniani. Lakini Mwenyezi Mungu kwenye maandiko amezungumza mambo mengi. Tunafahamu familia inapitia kipindi kigumu, lakini moja ya wajibu wetu ni kuiombea familia ili iweze kuvuka katika kipindi hiki kigumu ambacho familia inapitia. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema sisi tunatakiwa tumtumainie yeye ili aweze kutupa nguvu ya kukabiliana na kila jambo lililopo mbele yetu. Kwa hiyo niwashukuru wananchi wote wa Tunduma kwa ushirikiano wenu, hasa katika matatizo pamoja na shughuli za furaha ambazo mmekuwa pamoja mkishiriki. Safari ya Neema ni safari ya kila mtu, kila mmoja atapitia hiyo njia. Tunachopaswa kujifunza ni kuendelea kumtumainia Mwenyezi Mungu. Lakini mwisho ni waombe Wanatunduma na taifa zima, tusiache kuliombea taifa. Janga moja linapotokea, kama baba mchungaji alivyosema, kuna kitu Mwenyezi Mungu anataka tujifunze, lisije likatokea jambo kubwa kwa kupuuza jambo moja ambalo lilitokea kabla. Kwa tusiache kuiombea taifa letu kwa umoja wetu, kwa kuwa hapa ndipo ambapo Mwenyezi Mungu ametuchagulia tuwe. Baada ya kusema maneno hayo, mimi niwashukuru. Sasa nimkaribishe mkuu wa wilaya ambaye yuko hapa kwa niaba ya mkuu wa mkoa na ndiye amepewa jukumu la kusimamia shughuli za kiserikali katika msiba huu wa dada yetu Neema. Karibu sana Mheshimiwa DC.
Kwanza kwa namna ya kipekee kabisa kumshukuru baba mchungaji na wachungaji wengine, lakini kuushukuru uongozi mzima wa kanisa ambao tumekuwa nao pale nyumbani wakiongozwa na wanakwaya wetu kwa namna walivyohudumu katika msiba huu. Lakini niwashukuru viongozi wa vyama mbalimbali kwa namna ambavyo msiba huu umewagusa na kuweka pembeni itikadi zao, lakini kuungana kwa pamoja katika kumuomboleza dada yetu. Jambo hili ni jambo ambalo tumejifunza na kuona namna gani ambavyo upendo wetu unaweza ukatoa tofauti zetu.
Na niwaase na kuwaomba tuendelee na ushirikiano huu katika majanga yanayotokea, katika misiba au katika furaha. Tofauti zetu tuziweke pembeni. Lakini kwa mara nyingine nitoe pole zetu za serikali kwa niaba ya uongozi wa mkoa. Leo niliongea na mkuu wa mkoa na nikamwaga kwamba shughuli yetu ya kumpumzisha mpendwa wetu Neema ni leo, na akaniomba nitume niwape salamu za pole wafiwa, mama na wote mlioguswa na msiba huu, kwa maana ya wananchi wa Tunduma. Kama alivyosema baba mchungaji, msiba huu au janga hili limetupa nafasi ya sisi tulio hai kujifunza, na cha muhimu ni kurejea kwa Mola wetu na kutubu dhambi zetu, ili tujifunze kwamba siku moja na sisi tutaitwa, lakini wakati tumeitwa, je, tutakuwa tumejiandaa? Lakini niwaombe, tunaelekea makaburini kwa utulivu huu tulioanza nao tangia asubuhi, tuendelee salama ili tukampumzishe ndugu yetu kwa amani. Nirejee tena kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameshughulikia janga hili mara tu ya kuporomoka kwa jengo lile, lakini kwa namna ambavyo serikali ilivyowezesha kuwasitiri ndugu zetu, kwa maana usafiri hadi kuja kuwapumzisha katika nyumba zao za milele. Lakini wale majeruhi manusura wa ajali ile, kwa namna ambavyo wanaendelea kutibiwa katika hospitali mbalimbali, na sisi kazi yetu ni kuendelea kuwaombea majeruhi wapone salama, na wale ambao bado wanatafutwa waendelee kupatikana. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa mbunge, tuendelee kuiombea serikali, tuombee taifa, kwa sababu hakuna namna zaidi ya kuomba. Tuombe, tuombee Mheshimiwa Rais, tuombee viongozi, watendaji mbalimbali. Wa pole kwa kutoa maji katoni 50 pale nyumbani, lakini vile vile tuna mkono wa pole wa 1,200,000. Kwa niaba ya familia naomba mtu aje kupokea, na hii haiwezi kuponya mioyo yenu, lakini tunajua kwa tamaduni za Kiafrika tutakuwa tumeweka alama. Baada ya kusema hayo, baba mchungaji, nikushukuru sana.
Roho Mtakatifu, amen. Wapendwa katika Kristo, mmehuzunishwa kwa kuondokewa na ndugu zenu watoto hapa duniani. Furaha yenu imegeuzwa kuwa huzuni. Hata hivyo, yawapasa kumshukuru Bwana aliyewajalia afya kwa neema yake. Muombe awafariji kwa Roho wake Mtakatifu Katika wakati huu wa huzuni, awajalie uvumilivu na kuwaimarisha mwili na roho, awaonyeshe jinsi upendo wake ulivyotimizwa kwenu. Mkumbukeni Ayubu, yule mtu wa Mungu, jinsi alivyosema alipoondokewa na mali zake zote na watoto wake wote. Mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Katika mambo hayo yote Ayubu hakufanya dhambi, wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hata alipojaribiwa kwa maumivu mengi, alisema, tumepokea mambo mema kutoka kwa Bwana. Je, hata yaliyo machungu hatutayapokea? Basi ninyi mseme kama yeye, na mtazamie neema ya Mungu kwa furaha. Mungu hatawaacha kamwe wale walio wake, hao wanaomngojea anawapa baraka na wokovu. Ndiye mwenye kusifiwa juu ya yote. Wetu wa mbinguni, twakushukuru kwa kuwa umewahurumia watu hawa, kwa kuwa umewaimarisha wakati wa uchungu na mahangaiko. Ee Baba mpendwa, kwa sababu ya shida hii ya kuondokewa na ndugu zao, umewaonyesha upendo wako daima, waweze. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Baba kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wema wa kutosha dhambi zangu, na kwamba mwenzetu mmoja amepoteza maisha tena njiani. Poleni sana, na tuwape pole pia hata ile familia ya wale walioondokewa na huyo mpendwa aliyepoteza maisha njiani. Poleni.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.